Asifiwe.
Amen. Amen.
Funga macho yako tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya kuandaa kanisa mahali hapa. Tumekuja kuungana na familia ya Brian kushukuru kwa maisha uliyompa hapa duniani. Nimesimama ili nikatoe neno lako. Ninaomba ya kwamba Bwana ukanyamazishe kila sauti, sauti zisizofaa, sauti zisizokutii wewe, ukazinyamazishe mchana wa leo, na ukafungue mbingu, ewe Jehova, ukazungumuze na mtumishi wako yeyote aliyekanyaga mahali hapa, neno hili likafike moyoni mwake. Walio wagonjwa katika matanga haya wakapokea uponyaji, waliofungwa kwa matanga haya wakapate kufunguliwa, waliokataliwa mahali hapa wakapate kubalika. Roho wako akachukua usukani sasa, kila sehemu ya boma hili Roho wako akatawale. Pokea sifa ewe Jehova, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba ukae kwa dakika 10, 15 peke yake. Just sit for 10 to 15 minutes. Jina langu naitwa Reverend Billy Okech Wetoto. Mimi ni padri wa Kianglikana. Mimi ni padri wa parokia inaitwa St. Mary's Ikoli Parish. Kwa neema ya Mungu vile vile mimi ndiye school chaplain wa Lubinu Boys, Lubinu Girls and Lubinu Comprehensive. Kwa mwaka wangu wa 7 natumika katika afisi ya Baba Askofu kama mwelekezi wa idara ya vijana. Baba Askofu angekuwa katika ibada hii, lakini Waanglikana waliopa mnaelewa ya kwamba Baba Askofu yuko katika mapumziko yake. Lakini kama yuko mapumzikoni, ilimbidi jana afike hapa kuomba na mzee na mama. Wale ambao mnajua ofisi ya askofu mnajua kwamba sio rahisi. Kuna watu wameishi kanisani miaka na mikaka, askofu akanyagai kwa matanga yao. Waanglikana wananembo lango watoto. Na ukiona askofu mwenyewe amekuja, ina maana ya kwamba pigo la Brian lilimpiga moyoni sana. Kwa hivyo mzidi kupokea maombi ya Baba Askofu na salamu zake. Nami nimekuja hapa manake alinipa kazi ya kuchunga vijana. Nimepata ushuhuda wa Brian kutoka kwa chairperson wa Bubole Parish na kutoka kwa padri ya kwamba kwa mwaka mmoja ambao Brian amekuwa nasi, amekuwa so active and aggressive katika kazi ya Bwana. Na ndio manake mchana wa leo nataka nizungumzie kuhusu siku inakuja. Angalia mwenzako vizuri, mbolembe inyanga itanga. Bwana Yesu asifiwe. Na nale ngufu arehubulahi nale smart mbolembe, a day is coming. A day is coming. Hallelujah. Renson, twende kazi. Luka mlango ni wa 16 kuanzia mstari wa 19. Luka mtakatifu mlango ni wa 16 kuanzia mstari wa 19. Let's go, brother.
Palikuwa na mtu tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku.
Yes.
Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakijia na kuramba vidonda vyake.
Hapo kwanza, Bwana asifiwe. Ni Yesu anatoa kisa kimoja kwa kifungu ambacho tumesomewa na Yesu abolangari ya kwamba palikuwapo na watu wawili ambao wamekuwa mentioned katika context ambayo tumesomewa. Mtu wa kwanza Biblia imemdescribe kama Lazaro ambaye ni maskini. Hallelujah. The poor Lazarus. Hatujaambiwa jina la pili la Lazaro, lakini kwa sababu ya hali yake amepata jina la pili, alangwa Lazaro Umtaha, the poor Lazarus. Mtu wa pili Yesu asifiwe. Ya kwamba pakawa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri sana wa mali ya dunia, na mtu huyu kila wakati alikuwa anavaa nguo ya zambarau. Purple is a color of royalty. Alikuwa anavaa nguo ya kifalme na alikuwa na mali nyingi sana hapa duniani. Amen. Na pakawa na mwingine ambaye aliitwa Lazaro. Lazaro, jambo la kwanza, alikuwa ni masikini asiyekuwa na mali duniani. Jambo la pili, Lazaro pia alikuwa mgonjwa na vidonda mwilini mwake mote. And the Bible says huyu tajiri angekaa mezani mwake kila wakati, anakula kile atakacho, anakunywa kile atakacho. But the Bible reminds me ya kwamba katika compound ya tajiri, Lazaro naye pia alikuwa pale masikini. Na Biblia ikasema ya kwamba wakati tajiri alikuwa anakula mezani akienjoy maisha, Lazaro naye alikuwa amekaa katika mlango wake akihurumisha mahala pale. And the Bible says Lazaro angekaa pale nende makonzo, nalinda omuyinda unalia yekure, niyakhali yakhekura, obungulushi butsitsanga asi we imesa. Lazaro yafulakala natsia ango khulia fikwirenje khumesa yomuyinda. Ona vile wanadamu ni wabaya. Lakini hata kama Lazaro alikuwa anakula kile kilichokuwa kimeanguka chini ya meza, alikuwa analipia. Yalipilanga arie? Luyamalanga okhulia efikwiye asi we imesa, omuyinda yabololanga tsimbwa tsitsie, ne tsimbwa tsichenda kala, ne tsitsia wa Lazaro ali, ne tsimukhomba sa kala, tsimukhomba sa kala. Nokhamba akana shinalie lero tawe. So hata ile chakula mbaya ambayo alikuwa anakula, alikuwa analipia. Malipo ni kwamba he used to offer himself to the dogs to lick up his wounds. Bwana Yesu asifiwe. Lengakho washo muli inyanga itsanga. Bana befu, ndikombanga mbekho muyinda mushalo muno, niendesheko magari makubwa kama TX na limousine na V8. Natamani nipate pesa niishi katika nyumba kubwa sana. Natamani nitembee nione kama mtu ambaye amefika. Lakini kama mbo buyinda ngela khuba nabo, mana bwambinia khu Yesu. Kama mbe ngela khuba nobuyinda, mana ndarumishanga obuyinda bwanje khufinya balenyarwa tawe. Afadhali efwe masikini bana befu. Afadhali efwe mutakha. Listen, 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 listen. Mungu amekubariki na jambo fulani. Kuna wale Mungu ameinua katika ulimwengu wa siasa. Kuna wale Mungu ameinua kusimama katika serikali. Kuna wale Mungu ameinua kuwa viongozi kanisani. Nimekuja nikukumbushe ya kwamba ni Mungu amekuinua, na Mungu anapokuinua, tumia baraka zako kuwajali wenzako. Tumia baraka zako kusimama na wenzako. Tumia baraka zako kufanyika baraka kwa watu wengine. Obuyinda bwitsanga khandi buwa. Amasomo ketsanga khandi balala khumurwe. Use what God has given you to be a blessing to other people. Lenga khuwasho mulenje bulayi. Naba naini imoni ande ishida. There is a problem somewhere. There must be a problem somewhere. Hallelujah. Nyinyi mlio wanasiasa, mfanye mambo ya haki. Mkipata pesa ya msaada, mfanye mambo ya haki. Nyinyi mlio katika serikali, mfanye mambo ya haki. Enye balikho nende mitoka baye, nimubura manya mfwesi khuliulawo nyanga, mulahutsukhwangakho amatsi tawe, mulanininja fiyo tawe, mitoka chitsanga khandi chitsia. Jifunze kujali walio chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tajiri alisahau ya kwamba ni Mungu aliyemuinua, akatumia utajiri wake vibaya, akaishi maisha ya anasa, akaishi maisha ya dhambi. Lazaro akaishi maisha ya kuteseka. But the Bible says, Mbo inyanga yola, relax, relax. Mbo inyanga yakhola irie? The Bible says siku iliwadia, masikini akafa. Sikia. There are two statements made in this scripture. Statement number one, say statement number one. The rich man died and he was buried. And then say statement two. Lazarus died and he was taken up on Abraham's bosom. Kuna jambo moja ambalo hukutanisha waliosoma na wasiosoma, hukutanisha walio na power na wasiokuwa na power. Tunataka power, si ndio? Hatuwezi kaa bila power. Haleluya. Kuna jambo moja ambalo hukutanisha waliovaa vizuri, waliovaa vibaya. Nobere padri ngesio Mkristayo ngewe. Kuna jambo moja ambalo hutukutanisha, linaitwa kifo ama mauti. Upende usipende, siku itafika na utaenda. Ay, ay, ay. Lobo mulosi wa bandu baria khulukongo bembanga sewonyene munobola mbu shokonao ta nishokonao tawe. Nyanga ilola paka wetsekha nokone. Loba nokhupanga efikhokho, inyanga ilola paka wesi nokone. A day shall come. Ibetsanga mbu lifwa balipilanga soya. Bandu bandi khwabafwa khale wa makana. Ingekuwa kwamba Mungu anachukua ufisadi kidogo, the bribe, watu wengine wangekuwa wamekufa kwa dunia, lakini ni kolele kolele. Okhupire luwaya, okhupire perimeter wall, orekho lwali stima ekulu, wandikire umbwa kali, Omumasai ali khugeti, lifwa liburanga sa, liburanga sa mpaka likhulakho. Death is a reality. Death is a reality. Oh, chendanga nomanyire. Ah, papa, chendanga nomanyire. Oh, chendanga nomanyire. Toto chendanga nomanyire. Alokanga nomanyire. Oh, lokanga nomanyire. Isa iwere, isa iwere. Ah, isa iwere, isa iwere. Oh, isa iwere, isa iwere. Oh, isa iwere, isa iwere. Tajiri akafa, yani wakati kifo iliwadia, hata umbwa hangemzuia kukufa. Akapoteza uhai wake, akazikwa. Lazaro pia akazikwa. Ndio ngoma ikaanza sasa. Ngoma ikaanza. Ewe oparanga mbu olimere obwoba. Fwesi khuliranga ano muburayo burayo. Efwe fwesi khuli ano, including abakambi. Nyanga ino, lwokhumura mwiloba, khuba khumalire. Khanole padri nabola mbu nilili liloba. Yani khiyekananga. Ndio lufu lukhole lurie? Nilili likoshe lukhole lurie? Kwisha. Kwisha. Sasa hapo ndio ngoma itaanza. Wamenyanga orie mushalo? Wamenyanga orie nabasho? Angalia mwenzako, naona uoga, kaoga kameingia kidogo. Naona watu wameanza kuwa na uoga fulani. How did you live on earth? And by the way, kenyekhana mumanye mbu in the next 90 or 70 years, all of us, 98% khuliba nikhwafwa. Obulamu bwomenyanga khushialo sino obunji tawe, omukhulundu. We have very little time on earth. I don't know why people bother themselves with the pleasures of the world, yet they have eternity after the world. Buli mundu alimenya niyakhafwa, lakini tofauti ni hii: khuli nende balimenya in eternal life of God, khuli nende balimenya in the eternal lake of fire. Reba washo mbu otsia ena, mulengekho. Murebekho mbu otsia ena? Otsitsanga ena? Bwana asifiwe. Isa iwere, isa iwere. Isa iwere, isa iwere.
Bolera balosi bekwenye. Bolera balosi bekwenye. Bolera bayeyi bekwenye. Bolera bayeyi bekwenye. Aya. Bolera bamesi bekwenye. Oh, isaa iwere, isaa iwere. The Bible says Lazaro akachukuliwa kifuani mwa Baba Ibrahimu. Na huyu tajiri akaenda mahali roho yake ilikuwa duniani, katika anasa na katika moto. Sikiliza ngoma mpenzi, mpenzi mtazamaji, sikiliza ngoma, taarifa ndio hii. Wakati jamaa anaungua amekaukiwa, nakhupa tsimoni ekulu. Cheki maneno. Haleluya. Akhupa tsimoni yena? Alola Lazaro yekhale mushilifu sha Papa Abrahamu. Analiwazwa. Naye abayitsanga. Nabola abayo mu Lazaro. Umanye aparanga mbu he will again order Lazarus in heaven. Alikuwa amezoea kumuorder hapa chini. Lala hapo, kaa hapo, mbwa akulambe. Akafikiri he will carry the same dominance to heaven. Lazaro, abaye itse fwitsanga. Ini kholwala matore khulimi lwanje nzitsanga. Lazaro shiyamuchiba ta, yawulira tsi. Abrahamu nabola, "Bulira mwana wanje. Wano obulamu bubwo mushialo wononia. Wolanganga uno, he has had a fair share of trouble on earth. Sasa analiwazwa kifuani mwangu. Ndakhekomba mulise oli ao. Halali akarikari ano, litukho liwo likhongo lia makana, shenyala khula oli ao tawe." Abenyanga okhuwonibwa, muwonibwa mushialo muno, mwikulu tawe. Abaloba okhulekhanira, mulekhanira mushialo muno, mwikulu tawe. Abaloba okhukasia mulembe, mukasiria mushialo muno, mwikulu mulembe shokasiriamo tawe. Beseshili, beseshili, kwake nipige raha, vijana, hey. Mnachoma bwana. Kwake nipige raha, beseshili mune, nendulengo mukhumi numutondo, newonibwa. Shomanyire kamutsuli tawe. Nomala watimba imoni. Boyerwe makhono ne bilenje, munwa kwanje shikulomaloma. Tsianje sitsi. Mumi. Omboyerwa makhono ne bilenje, munwa kwanje shikulomaloma. Ayaya. Shitsi. Mwami wanje. Inyanga eyo yitsanga. You will not repent again once. Libalanga bishop yetsa yema khwisanduku. Yabola, "Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu." Bwana, usirekodi hiyo bwana. Paul, usirekodi hiyo. Bwana asifiwe. Libalanga the Archbishop of Canterbury, omukhongo wa Anglican shialo shilamba. Mana yafwala chokhufwalanga tsilia. Mana yachenda kala. Bamama nibachenda nibamacha nibachingile shitambaa. Ala, bafwala tsingubo tsia ing'ono ta. Ingo yanje